Nashukuru Mungu kuwepo mbele zenu tena kwa wakati kama na huu katika kipindi chetu, na somo letu la leo tumelipa jina Kesha Ukiomba. Kesha Ukiomba. Na somo letu moja kwa moja litatoka katika kitabu cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 26, tutasoma mstari wa 36 hadi 46. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza katika kitabu cha Mathayo hicho sura ya 26 mstari wa 36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Hapa ni katika bustani ya Gethsemane. Yesu akaanza kuwa na huzuni na manunguniko katika moyo wake. Kwa hiyo na wewe unaopitia shida, unaona katika moyo wako kuna mahali hapako sawa. Hata Yesu Kristo alipitia hayo, alijihisi ana huzuni na manunguniko katika moyo wake. Kwa hiyo inabidi tuangalie ukweli. Mtu asikwambie kwamba mbona wewe unasemaga unamwombaga Mungu na unapitia shida. Ni jambo la kawaida. Hata Yesu Kristo alipitia hayo. Kwa hiyo haya ni mambo tunayopitia katika maisha yetu ya kila siku. Mungu atusaidie sana. Tuangalie ule mstari wa 38 hadi 39. Maandiko anasema, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akawaambia akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Kwa hiyo Yesu, maandiko anasema Yesu Kristo alipitia hali hii, ndiyo mateso yake yakaanza, ya kusalitiwa, ya kuonewa hadi kwenda msalabani. Kwa Yesu Kristo alikuwa na huzuni mwingi sana ndani ya moyo wake kwa sababu ya mambo yanayokwenda kufanyika, hadi akamwambia Mungu, kikombe hichi ni kizito sana. Lakini akamwambia sio kulingana na mapenzi yangu, bali kulingana na mapenzi yako. Unajua Yesu Kristo alipitia mambo magumu sana. Inawezekana na wewe unapitia katika mazingira magumu sana. Inawezekana umepewa taarifa, umepewa habari, na habari hiyo inakuletea huzuni na manunguniko katika moyo wako. Yesu Kristo alikuwa anajua kikombe ambacho kiko mbele yake kwamba sio kikombe chepesi, sio kikombe rahisi, hadi akamwambia Mungu, niondolee. Nasikia mwili wangu ni mzito, nasikia moyo wangu unauma, hebu Mungu niondolee, lakini sio kulingana na mapenzi yangu, bali kulingana na mapenzi yako. Nataka ujue kitu hichi katika maisha yako. Kila mtu anacho kikombe chake. Unaweza ukajiuliza kikombe ni nini? Kikombe ni hayo matatizo unayopitia. Kikombe ni hayo mambo mazito unayokutana nayo. Lakini Yesu Kristo akamwambia Mungu, niondolee, niondolee huzuni katika moyo wangu. Kwa hiyo na wewe unapokutana na shida, unapokutana na matatizo, mwambie Mungu kama Yesu Kristo alivyofanya. Na kitu kingine ambacho Yesu Kristo alichokifanya, alikesha akiomba. Alienda akawaambia wanafunzi wake, mbona bado mmelala? Amkeni muombe, msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie na mstari wetu ule wa mwisho, mstari wa 40 hadi 46. Maandiko yanasema, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala. Akawaambia Petro, je, hukuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, isipokuwa mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike.
Tazama, saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko anasema Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, hamwezi kukesha nami hata lisali moja? Hebu ombeni, hebu ombeni tusije tukaingia katika majaribu. Kikombe hichi ni kizito sana, tusipomwomba Mungu tutaingia katika majaribu. Na hili ndilo jambo ambalo lilikuwa linamsumbua Yesu sana. Alikuwa anajua mambo yanayokwenda kutokea, akawaambia wanafunzi wake, lakini wanafunzi wake hawakuweza kuomba, wakajikuta wameingia katika majaribu. Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba wakati unapopitia wakati mgumu, mahali pa kujificha ni katika maombi. Nenda ukazungumze na Mungu, nenda ujimwage mbele za Mungu kama Yesu Kristo alivyofanya, na ukitoka hapo utatoka na nguvu mpya, kwa sababu usipoomba utaanza kutukanana na wale watu wanaokusumbua katika mitandao. Usipoomba utajikuta unaanza kutukanana na wale watu unaofanya nao kazi mahali pamoja, halafu unajikuta umeingia katika majaribu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho Yesu Kristo aliwaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni, kwa sababu kikombe hichi ni kizito sana. Usipoomba shetani atakuelekeza mahali pengine, na shetani akikuelekeza mahali pengine utakuwa umepoteza hiyo baraka yako. Lakini shetani hawezi kukuendesha wewe, kwa sababu unaomba na unamwamini Mungu. Watu wengi wameingia katika majaribu kwa sababu ya kutokuomba. Unapoingia katika majaribu, ingia katika maombi, ingia katika maombi, na Mungu atakuelekeza na atakupa nguvu, na utasikia sauti ya Mungu ikikujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unapitia nini dada yangu au kaka yangu au kiongozi mwenzangu, unapitia katika hali gani? Nataka nikupe siri, omba Mungu usije ukaingia majaribuni, na Mungu awabariki sana. Amen.